CHID BENZ, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Okay, tumekuja kwa Lulu Diva leo anazindua album, I mean EP yake ina ngoma 4 na wewe ni msanii wa siku nyingi sana. Watu wanategemea maybe wangeona Chidi naye anafanya kitu kama hicho. Kwa mwaka huu umejipangaje?
Tumejipanga kama always ambavyo tulijipanga mwaka juzi kwa mwaka jana. Kwa hivyo safi vikiwa vinafanyika vitu na watu tofauti, hatuwezi kuwa tunafanya vyote sisi, ndio maana mashabiki tumegawana. Kwa hiyo nice, inapendeza watu wanapofanya vitu tofauti tofauti na vinakubali na watu wanaitika. Yeah.
Hivi karibuni umeshare na sisi picha nyingi sana ukiwa South. Watu wana expect maybe Chidi anashoot video, Chidi kuna kitu anakifanya kikubwa, mashabiki zake waje kukiona. Ulikuwa unakula bata, una enjoy. Chidi alienda South kufanya nini?
Nilienda kutembea. Yeah.
Watu maybe labda kuna video umeshoot ama kuna collab.
Sasa maybe hakuna kwa sababu nilienda kutembea. Sienda kikazi. Nimeenda South kama vile ambavyo ningeenda West, East na kwingineko. Kwa hiyo kutembea ndio maana sikuaga. Yeah, nenda tu kutembea.
Unadhani kwa nini mashabiki wako wengi bado wanaipenda ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up na mara nyingi ukiimba watu unawashika hisia?
Kwa sababu Michael Jackson ana Thriller na Bob Marley ana No Woman No Cry I think na Alpha Blondy na yani kila mmoja ana ngoma yake moja, kila mmoja duniani. Sawa, afu tena unakuwa una hits zako zingine. Seal ana Kiss from the Rose, umeona eh? Yani kila msanii ana wimbo wake tofauti tofauti, umefahamu sio? Yani ina depend wewe unapenda wimbo gani kwa yule msanii. So umeelewa? Kuna mtu anasema mi wale mabaga fresh bwana, napenda wimbo wao ule dundo, umeona? Wanazungumzia socks na nuka nini, yani jinsi umeelewa, si kiberiti kwenye mfuko. You know, afu kuna mtu mwingine akwambia mimi sipendi dundo. Umeona? Mimi napenda ule serikali. Wanasema serikali inaongopea watu, yani vitu kama hivyo, umeelewa? Mada tofauti, lakini wimbo wa msanii group moja au msanii mmoja. Kwa hiyo inategemea wewe umependa nini kwanza. Alafu inawezekana wengi ambao wajaje kwenye show ndo hawapendi Dar es Salaam Stand Up. Na wengi waliokuja wanajua Chidi atapiga Dar es Salaam Stand Up. So that means usipopiga maana yake una disappoint wale. Na ukipiga maana yake wale hauja wa disappoint. Which kama pia hakuna mashabiki wa wale, maana yake wako mashabiki wako wewe pale. So bado hauto wa disappoint. Kwa hiyo ni kila mtu ana wimbo wake. Juma Nature na ili game, Professor J mapiga makofi na nini. Yaani kila mtu anakuwa na wimbo wake. Fid Q ana Mwanza Mwanza. Au then ana ngoma zingine kali na yeye mwenyewe anaona kila ngoma kali. Hivyo.
CHID BENZ, tukirudi nyuma kuna ulikuwa na La Familia. Watu walikuwa na
Sasa tukirudi nyuma na leo tuko mbele.
tuko mbele, tunarudi nyuma kidogo kwa
Kuna story gani ambayo itakupendezesha ya miaka ile kwa sasa hivi?
kuhusiana na La Familia.
Tulipokuwa tukivaa ama tukitembea.
Kuhusiana na muziki wa La Familia.
Na yani sasa hivi ni kwamba tunabidi tuongelee ni mimi na niko hapa na nimeacha vitu vingi nyuma, miaka mingi, story nyingi nyuma. Kuna story nyingine natamani watu wasio wananiuliza, lakini mtu ananiuliza, lakini kumbe muda mwingine labda ningepanic ningejibu tofauti, lakini muda mwingine nachukulia kwamba no, ni maisha. Hata kina Busta Rhymes wana ma Flip Mob Squad hayo, unajua Nas walikuwa na kina Zero Affirmative Action, kina AZ Nation. Yani kuna wasanii wao wanakuwa wasanii mara moja na mara nyingine hawaendani, wanakuwa basi hawajaendana. Kitu kama hicho.
Okay. By the way, brother Chidi, tumeona sasa hivi
Sasa hii ni mahojiano moja au mahojiano mbili katika Naam, ulikuwa ukisema?
Mbili katika moja.
Tumeona sasa hivi kesho mdogo wako pia Harmonize anatambulisha albamu yake, na kwa upande wake Chidi Benz na ili wimbi la watu kutoa album, tegemea mpango wote wa Chidi labda kuingia Chibo kujipanga kwa ajili ya album?
Walai. Hamna mpango wote. Mpango ule upo wa Chidi ni ule ambao utakuwa umepangwa kwa ajili ya kupangika, yani ifuatayo, yani yafuatayo. Kama sisi tunaishi kwa kupanga yafuatayo. Kwa sababu huwezi jua, unaweza ukapanga kwamba kesho kutwa nazindua albamu kubwa, naomba watu wote mje muingie bure, afu ukafa baadaye, unajua si. Kwa hiyo tunapanga kutokana na vile ambavyo unaona itakuwa katika mpangilio wako. Sasa vyema ni vizuri wanapofanya. Ya vizuri, muziki sasa umekuwa umechanganyikana, yani tunakuja kidogo Makempiski, Maserena, manini, tunarudi zamani tulikuwa tunafanya pia, lakini siku hizi kwamba Lulu Diva anaweza akafanya Serena kitu, umeelewa? Kwamba sio kwamba Si zamani kwamba CHID BENZ anafanya labda birthday Kempinski, umeelewa? Alafu baada ya hapo labda bwana Joseph Kusaga atakuja na Shaggy kwenye party na CHID BENZ utakuja kuchill naye Kempinski, umeelewa? Nao siku hizi ni kwamba Lulu Diva na nani HARMONIZE nani. Kwa hiyo inapendeza, muziki unakuwa umetanuka na umetanua, au?
Yeah, Chidi tuliona ule
Naona mazungumzo yanaweza kuwa mengi sana. Sijachelewa huku kwa sababu nimedandia.
hujachelewa bado, swali moja tu, moja tu, moja tu.
Kwa sababu nimedandia shughuli, mtanicholesha.
Moja tu mwanangu, moja tu.
Nitakuta watu washamaliza wali.
Mmoja tu. CHID BENZ, ulienda kwenye party fulani hivi ukawa una perform, ilikuwa birthday ya Simple.
Naam. Lini? Lini?
Birthday ya Simple.
Sasa kwa nini unauliza maswali ya jana? Tukikutana kesho utauliza lini?
Tutauliza.
Ah bana, ukipata swali la leo niite, natoka nje.
Album ya Foursome ya Lulu Diva. Unaizungumziaje leo?
Ngoja niisikilize bwana.